Sharti la tatu, asiwe na mke, awe bachela wa kiume au bachelati wa kike. Sharti la nne, awe amekwisha posa na kukubaliwa. Vijana wengi wa Kitanzania wanaonyesha nia ya kutaka kuuaga ukapera, ya kutaka kutimiza nusu ya dini. Wanaposa, wanakubaliwa. Mziki unaanza kuwa mzito na mnene pale ambapo wanaanza kudaiwa mahari. Vijana maskini wa Mungu wanaingia mitini, na ndio maana tukasema tunaotaka kuwalenga hasa ni wale ambao tangia awali wameonyesha nia, wameonyesha dhamira, wamejipanga na hilo muda mrefu, wamekwisha posa na kukubaliwa posa. Na hatuwalengi wale ambao wamesikia tangazo langu ndipo walipoanza kukurupuka. Hao watatupa tabu na watawapa tabu watoto wa watu, maana ndoa zao zinaweza zisidumu. Ama sharti la 10 na la mwisho, kijana ambaye Al-Hikma Foundation iko tayari kumsaidia na kumwozesha na kumlipia mahari, lazima awe ana asbabi ya riziki. Nini maana ya asbabi ya riziki? Awe ana chanzo cha kujipatia riziki, ambaye kinachomshinda ni mahari tu, lakini shilingi 2-3, alhamdulillah, Mola anamwezesha, anaweza akamlisha na akamnywesha mtoto wa watu, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, mwenye uwezo katika nyinyi, uwezo wa kumudu suala zima la kulisha na kuvisha mtoto wa watu, basi na aoe. Wale ambao hawajajipanga, hawana kibarua, hawana kazi, hawana chanzo cha kupata riziki, hao hatuwalengi. Hao watakuwa ni wazee wa jazba, wamekurupuka kwa tangazo la Al-Hikma na hawana nia ya kuoa tangia hapo awali.